Taarifa ambazo zimejiri, ambapo nataka tuelekee katika makao ya bunge la kitaifa na pia vile vile seneti, ambapo magavana mbalimbali wameendelea kufika katika kamati hizo kuweza kuwajibishwa kuhusiana na matumizi mbalimbali ya fedha ya mwaka wa kifedha uliopita. Ufahamu kwamba haya yanajiri wakati kumekuwa na mizozo na mivutano baina ya maseneta na magavana, hususan kufika mbele ya kamati hizo wakidai kwamba kuna baadhi ya maseneta ambao wamekuwa wakiitisha hongo kutoka kwa magavana hao, na huku maseneta wakisema ni wajibu na ni sharti magavana wafike mbele ya kamati hizo. Hebu tusikilize. Kwa sasa hivi ni Irungu Kang'ata ambaye ni mbunge wa Murang'a.
To ensure completeness and accuracy of the asset records. The certificate of grant was presented to the Registrar of Lands for registration of the title deed in the hospital's name, and the hospital is awaiting completion of the registration process. On B, certificate on B, inadequate breakdown of the PPE. The response is management has updated the asset register to include detailed cost breakdowns for building and civil works and ICT equipment. Annexure 1, asset register. On C, undisclosed assets. Management response is, it is true, the assets had not been disclosed in the financial statement due to failure to have the value. The valuation of medical equipment, furniture and fittings and office equipment is ongoing in collaboration with the Departments of Health and Lands, Physical Planning and Urban Development. Upon completion of the valuation process, the asset register will be updated accordingly, and the resultant values will be reflected in the financial statements. Attached are the follow-up letters on asset valuations from the Department of Lands, Physical Planning and Urban Development. Annexure 3, documents on asset valuation. On D, lack of asset tagging. Management response is asset tagging is ongoing and scheduled to be finalized by the end of financial year 2025/2026. Chair, just one follow-up comment on C, that the county did not have a registered valuer. We had only one who couldn't cope. We just employed a new director of valuation who will help us do these valuations in most of our departments. Thank you, Chair.
Peter, can I have your comments on each of the queries?
Thank you, Chair. On unconfirmed ownership of land, we note that the process is still under ongoing. Though the hospital recorded the land after audit, after we pointed out the issue in the last audit. On inadequate breakdown of the PPE, at the time of audit, the hospital had presented block figures with inadequate ledgers. This is an area that we'll be able to revisit in the 2025-2026 audit, Chair. On valuation, again, this is ongoing and is an area that we'll be able to review progress in the 2025-2026 audit, as is the issue of asset tagging and updating of the asset register, Chair. The process is ongoing on all the issues that have been highlighted, Chair.
Yeah, very well. Can we start with Mark?
Thank you, Chair. Maybe for the benefit of the committee, the county may explain if they have provided for a budget for the tagging and also valuation, so that then we can see the budgeting process towards attainment of that explanation. Thank you, Chair.
Well, maybe, Governor, you need to indicate to this committee your global approach to this matter of asset management, because it is appearing in all your hospitals, all the hospitals actually.
And the auditor has actually raised it as an issue affecting your financial statements. Because failure to disclose assets is one of the issues that he has raised. So maybe you can tell this committee what timelines are you talking about?
Bila shaka huyo ni gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ambaye yuko mbele ya kamati ya CPAC ambayo inaongozwa na Godfrey Osotsi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na utumizi wa fedha, matumizi mbalimbali, umiliki wa nyumba ambazo ni za kaunti na vile vile miradi tofauti ambayo imekuwa ikitekelezwa na kaunti hizo. Wanawajibishwa kueleza ni vipi fedha hizo wamezitumia na vipi ambavyo baadhi ya mapengo ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali ambavyo wanayajadili na kwa nini labda walitumia fedha hizo kiwango kikubwa au kiwango kichache. Wanahabari wetu wako pale, tutaipata taarifa hiyo mwendo wa saa 7 kwa kina na vile vile kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Tuangazie taarifa nyinginezo. Wajumbe wa bunge la